Ya Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu ni Apostle Florian Gingiri, mwanzilishi wa huduma ya Jesus Embassy inayopatikana Tegeta jijini Dar es Salaam. Nataka nikushirikishe mambo machache katika siku mpya ambayo Mungu ametupa. Nishare na wewe vitu vichache ambavyo vitakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo Mungu amenipa neema kukushirikisha wewe ni jinsi gani tunaweza tukaishinda roho ya hofu. Moja kati ya silaha ambazo shetani anatumia kuwafanya watu washindwe kutembea katika hatima zao, watu washindwe kutembea katika mipango ya kwao, ni kuachilia roho ya hofu kwenye vitu vyao. Biblia inasema kabla ya Yoshua kuanza kazi yake, baada ya Musa kuondoka, Mungu alimtokea Yoshua akamwambia usiogope. Inamaanisha kabisa Yoshua baada ya kupewa majukumu mapya kwenye maisha yake alipatwa na kitu kinachoitwa hofu, lakini Mungu anamwambia usiogope, maana nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nimekuja siku ya leo kukuambia usiogope kwenye biashara ambayo unafanya, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ngoja nikwambie kitu ambacho Ayubu aligundua katika Ayubu 3 mstari wa 25. Ukisoma hapo, Ayubu anagundua kitu kimoja, anakuambia chochote ninachokihofia kinanijia. Chochote ambacho unaanza kukitilia hofu ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea. Una hofu ya kukosa pesa, uwe na uhakika kukosa pesa kunaenda kukutokea. Biblia inasema katika Mithali 10 mstari wa 24, aogopacho mtu asiyekuwa na haki ndicho kinachomjilia. Unaogopa kufeli kwenye hiyo shule yako, jua kabisa madamu umeruhusu hofu kuingia ndani yako, basi kushindwa kuko karibu yako. Umeweka hofu kwenye hiyo ndoa, je, nitadumu kwenye hii ndoa? Je, nitaweza kutembea kwenye hii ndoa? Uwe na uhakika hiyo ndoa inaenda kuharibika, kwa sababu chochote ambacho unakihofia ndicho kinachokwenda kutokea kwenye maisha yako. Sasa nini Mungu anataka kwa watu wake? Mungu anataka kwa watu wake watembee nje ya hofu, watembee juu ya hofu, watembee pembeni ya hofu. Hofu isitawale maisha yao, kwa sababu hofu inapotawala maisha yao watashindwa kufanya vitu vingi kwa habari ya Mungu, watashindwa kufanya vitu vingi kwa habari ya maisha yao, kwa sababu maisha yamejaa na kitu kinachoitwa hofu. Hofu, nitakula nini? Hofu, nitaajiriwa wapi? Hofu, nitatunzaje watoto wangu? Hofu, nitatembeaje? Hofu, nitaishije pasipo na magonjwa? Hofu, ndoa yangu itaendeleaje? Maisha yametawaliwa na kitu kinachoitwa hofu, wasiwasi, mashaka. Sasa ninakusihi usiwe mtumwa wa hofu, usiwe mtumwa wa wasiwasi. Maisha yako si ya kwako, maisha yako ni ya Bwana. Mungu ndiye anayejua maisha yako. Hautakiwi kuhofia chochote. Unachotakiwa ni kuwa na moyo wa ujasiri. Biblia inasema katika ile Timotheo wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7, Mungu hakutupa roho ya uoga, bali alitupa roho ya nguvu, pendo na moyo wa kiasi. Kwa sababu hakuachilia roho ya uoga ndani yetu, hataki sisi tutembee kwenye uoga. Sawa sawa na Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, yeye ni mkuu aliyoko ndani yetu kuliko vilivyoko kwenye dunia. Kwa Mungu tuliyembeba ni mkubwa kuliko hofu. Mungu tuliyembeba ni mkubwa kuliko hiyo afya yako ambayo unaionea hofu, unaona utakufa. Mungu ni mkubwa kuliko hicho ambacho unahofia utakula nini. Mungu ni mkubwa. Mungu yuko juu. Na usitembee kwenye hofu. Usitembee kwenye hofu. Usitembee kwenye hofu, maana hiyo kazi itakufa ukiwa na hofu. Usitembee kwenye hofu, maana utakapotembea kwenye hofu kuna maanguko ya vitu vingi. Nikutie moyo, nikuencourage. Mungu yuko pamoja na wewe. Anayajua maisha yako, anajua hatima yako, anaiplan hatima yako. Usiogope hata kama ni magumu mangapi unapitia. Usione hofu. Kuwa na moyo wa ujasiri. Kuwa na moyo wa ujasiri. Mtu ambaye alitakiwa aone hofu kwenye Biblia ni mtu anaitwa Yusufu. Safari yake ilikuwa ni ngumu, iliyojaa hofu na shaka. Lakini Biblia yetu inatuambia hakuna sehemu ambako Yusufu aliona hofu, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Ndugu zake wanamuuza, Yusufu ana hofu. Anakwenda Misri, anaishi kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu ana hofu. Mke wa Potifa anamtamani, anamuondosha, anataka kumuondosha kwenye uwepo wa Mungu. Yusufu hakuwa na hofu. Aliamini kila kitu kimepangwa na Mungu. Yusufu anakwenda jela, Yusufu hakuwa na hofu ndani ya jela. Yusufu mpaka tunaona anafikia hatima yake kwa sababu hofu haikumtawala, kwa sababu hofu hakuiruhusu kwenye maisha yake. Ukitaka kutimiza hatima hiyo ambayo Mungu amekupa, usiwe na hofu. Ukitaka kuifanya biashara hiyo ambayo unataka kuifanya, usiwe na hofu, maana utakapokuwa na hofu utashindwa kuweka huo mtaji. Utaona mtaji wangu ni mdogo, utaogopa kuanza hiyo biashara. Anza hapo hapo, anza hapo.
Hapo, fanya hapo hapo, usiogope. Yusufu hakuogopa, akasonga mbele kwenye hatima yake, na hatimaye tunaona ushindi kwenye hatima yake. Kuna ushindi kwenye hiyo ndoa, kuna ushindi kwenye hiyo afya, kuna ushindi kwenye hiyo biashara, kama hofu haitaingia kwenye maisha yako. Ni maombi yangu usitembee kwenye hofu. Mungu akutupa roho ya uoga. Mungu akutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu, pendo na moyo wa kiasi. Ndicho Mungu alichoachilia ndani yetu, ndicho Mungu alichoachilia kwenye maisha yetu. Tusiwe na hofu. Mungu ni mkubwa tuliyembeba. Nakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akakupe moyo wa ujasiri kama moyo wa Joshua. Mungu akupe moyo wa ujasiri kama moyo wa Danieli katikati ya Babylon. Mungu akupe moyo wa ujasiri kama aliompa Daudi katikati ya dubu na simba, katikati ya Goliati. Mungu akupe roho ya ujasiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aiachilie ujasiri ili ukawe jasiri katika kila eneo la maisha yako. Mungu akupe ujasiri ukasimame kama simba katika kila eneo ili ukatawale na kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiachilia roho ya ujasiri kwenye maisha yako. Ninaiachilia roho ya ujasiri kwenye maisha yako. Ninaiachilia roho ya ujasiri na nguvu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. I sign out. Majina yangu ni Apostle Florian Gingiri. Unaweza ukazidi kutufuatilia katika Instagram, Facebook, YouTube. Kama unataka kuja kututembelea, tunapatikana Tegeta Skanska. Karibu sana. Barikiwa.